Tunahitaji kwenda kimataifa kwa live performance, sio kwa keyboard tupu. Yaani tunahitaji kuutangaza hivyo. Lakini pia nilisikia mama mmoja kati kwenye kikao kimoja cha Access pale alizungumza kwamba message zinakosekana katika muziki wetu. Yaani message ni chache. Yaani muziki ili ukuguse lazima uache ujumbe fulani. Yaani ili ubaki kwako wewe kuanzia sasa hivi, kwa mfano tunazungumza 2024. Atakayetoa nyimbo ya message hapa, huyu kijana anazaliwa 2024 akifika ana miaka 30, hiyo ndio itakuwa ngoma yake. Yaani utasikia miaka yetu, unasikia ngoma hiyo. Zali la mentali unaisikia hiyo. Unanielewa, yani inamgusa, ina beat from the heart. Sasa hiyo ndo maana ya muziki, uache message. Unaelewa? Kwa hiyo ili uweze kufika, mtu atakisikia ile beat zinagonga, sema huyu anaimba nini huyu? Anaambia hiyo ngoma inazungumzia mambo ya nani? Ya matumizi ya madawa ya kulevya. Hiyo ngoma inazungumzia ABCD, mtu anaona ah, si unanielewa? Kwa sababu muziki ni universal language. Haina maana kwamba kinachoimbwa chote ukijue. Vile tu inapo bounce na nini, ukitaka kujua ndani ndio unaweza kujua message inasemaje. Kwa hiyo tunahitaji kupush message, tunahitaji kupiga live. Yes, inawezekana, inawezekana, inawezekana. Lead tu ya mzizi wa Singeli inajulikana. Yaani zile chakla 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 iwepo tu kwenye, inatoka peke yake kwenye nani, kwenye laptop, alafu zingine zinajazwa kwenye hata kwenye vinanda.
Jaza kwenye
Inawezekana. Tukifanya hivyo mzee, we are going international.
naondoka.
Yeah.
Sawa. Na wasanii watatu nitakutajia hapa.
Yes.
Utaniambia mmoja ni msanii gani ambaye unamuona kabisa huyu imebaki paduchu tu afike international. Nina Dulla Makabila, lakini pia nina Mzee wa Bwax, nina Meja Kunta.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nani unamuona hapa kuna jitihada kidogo akiongeza tunamuona international?
Yeah. Tunamuona Dulla bila hata kuzunguka zunguka sana. Kwa nini tunamuona Dulla? Kwa sababu mziki wetu wa Bongo unahitaji trending. Yaani wewe mbali na mziki unaoimba, pia na mwenyewe uwe busy unatushughulisha, kwa sababu pia kwa keep busy followers 1 million and point wakae wakuangalie kila siku unafanya nini, wawe busy na kurasa yako. That means you have to be, unatakiwa una vitu vya ziada. Uwe keep busy hivi. So it doesn't matter trending or whatever, lakini uwe keep busy. Lakini pia message, ngoma kali, unaona Dulla kila anawachia, unaona kabisa hata Bwax though anafanya hivyo, zinakwenda hivyo. Ila Dulla ni mtu fulani ambaye ana message fulani hivi ambazo zinafikirisha. Ingawa Dulla mwenyewe sasa ndio hivyo, ana vitu vingi. Yeah. Leo hii kachinja, leo kafanya, yani fujo ni nyingi sana. Unanielewa? Yeah. Lakini namuona Dulla. Sio kama wengine siwaoni, wote ni wasanii wakubwa. Tunawazungumzia wote ni wasanii wakubwa. Meja ni msanii mkubwa, Mzee Bwax ni msanii mkubwa. Wote wanafanya vizuri. Ila Dulla na hata mwenyewe ukiangalia unaona kabisa anaapia. Kwa sababu gani anaapia? Most of the time ni MC Tafash, anatusumbua sana, anatu keep busy. Yeah.
Sawa. Dulla hivi karibuni kwenye tamasha lenu ambao mlilifanya pale Tanganyika Packers, alizungumza baada ya kutoka pale muda si umeenda, watu ambao wameandaa event design kama walimchukulia poa, lakini pia nikaamini kupitia nyinyi Waswahili na tena wewe mwenyewe unahusika kwa namna moja au nyingine kulijua hili.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa nini unadhani Dulla alitupa lawama kwa upande wenu kusema EFM kama mnachukulia poa japo nyinyi ndio mmeutengeneza huu muziki? Kwa nini mmechukulia poa yeye kutokupanda kwa wakati, lakini pia kwa nini mmefanya vile ambavyo yeye anahisi si sahihi?
Now.
Kwako wewe labda utujibu, kuna nini kiliendelea kati ya nyinyi na Dulla?
Unajua mimi ndo nafanya gari isiwake. Yaani mimi kuwepo hapa ndo gari nayo iwake. Unajua nikimaliza tu gari inawaka.
Yeah.
Si unaona? Sasa tufanye hivi. Ukizungumzia Dulla kuhusiana na hicho, na nilitegemea na uliniwekea wale watatu technically najua kabisa nilikuwa nikidondokea kwa Dulla ndio utanipiga hilo swali. Though sio mbaya. Ni hivi, unajua ile ni show ya ilikuwa show ya miaka 60 ya Muungano. Wasanii wana kitu kimoja, yani yeye anathamini aimbe, lakini sisi pale tulikuwa tunakiportray na push ile miaka 60 ya Muungano. Muda ulikuwa squeezed. By the way, siku ilikuwa siku ya mvua, lakini kidogo Mungu alileta baraka zake, mvua ikupiga kwa wakati, tukapata ile show. Lakini though tusingeweza kuifanya kwa sababu kulikuwa kuna nyesha mvua. Kunyesha kwa mvua sio jambo la Majei, sio jambo la EFM. Mvua ni jambo la kiungu zaidi, si ndio? Ilikuwa inataka uvumilivu tu kwamba baada ya kusubiri mvua angepata performance, angeimba. Tulitegemea tuanze mapema, lakini kwa sababu ya mvua tukaanza mapema. Kama leo tunaona tumeanza mapema na tumemaliza mapema. Kwa hiyo hata Dulla mwenyewe alivyokaa alivyogundua kwamba ni mistake amefanya na nini, unaona apologize nyingi, oh hapa nimekosea, kwa sababu naambiwa wakati mwingine ili tukuweze kupima kama una afya ya akili ni pale unapofikwa na matatizo, unaamuaje? Ndio tuna kipimo cha afya ya akili. Je, utachukua maamuzi kimiemko ama utavuta pumzi? Ili baadaye usije ukasema samahani nilipitiwa, samahani. Usitumie nguvu nyingi tena kuomba msamaha, kwa sababu utakuomba msamaha atakwambia nenda kule kule ulipozingua. So si mbaya alichokisema. Mimi labda naweza kuchukua kitu kimoja tu kwa next kesho na kesho kutwa, basi tufanye hivi, tuweke msanii Bongo Flava anakuja Wasingeli, Bongo Flava anakuja Wasingeli, Bongo Flava anakuja Wasingeli. Lakini kuzungumzia kwamba oh mimi sija perform sijui nini na nini, vitu vingi vimeongelewa. Mimi naona hivyo yote mwenyewe ameona tu kwamba ni okay.
Okay, hata tu nikikuuliza kwamba hajaimba kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya muda. Si ndio? Unaona kabisa muda, mvua ilinyesha siku ile, muda wasanii walikuwa wengi. Mbona wengine waliimba mpaka muda huo, unanielewa? Kwa hiyo sio jambo la kusema la kuliangalia.
Unadhani Dulla alikuwa yuko sahihi kumhusisha Majei na zile taarifa, kumshtumu, kumwambia Majei sijui wewe umenisaidia lakini sasa hivi sihitaji?
Hapana. Hapana, ni kosa. Nasema ni kosa kubwa na ni afya ya akili inatumika hapo. Kwamba kwenye maamuzi, kwenye kufikiria kwamba hii nini. Kwa sababu hii Majei anaweza akasema mvua usinyeshe, utasema Majei atakuwa na kazi nyingi za kufanya. Ana kazi kuonyesha kwamba EFM TV ina shine. Tunaendelea kusustain, kuendelea kumvuka miaka 10 na kuendelea tena, angalie mvua, sio kitengo chake. Hicho ni kitengo cha kiongo zaidi. Kwa hiyo ile lawama ya Majei sio lawama ya EFM. Sio lawama ya EFM. Na unajua pia msanii anaweza akatamani aimbe kwa sababu aokote. Yaani alipoona asipoimba kama atulipwa. Siku ile bosi aliongea kwamba basi wasiimbe, wakachukua hela zao. Kwa sababu sio yeye, ni swala la muda. Sio, anaelewa. Hata mimi naona nadhani hata mwenyewe alivyokaa akaona kabisa kuna mistake. Ndio maana akaa
Walimuunga mkono baadhi ya wasanii. Meja Kunta pia alimuunga mkono na kusema hata mimi nipo pamoja na wewe.
yeah.
Yaani sifagilii kabisa kuona mtu anatuzingua. Kwa Meja vipi? Unadhani Meja alichokifanya kuunga mkono ni sawa au ndo kama vile wanasema afya ya akili?
Unajua hata Dulla mwenyewe hapa juzi kati nilivyozungumza naye koje walionifuata mkumbo wameingia cha kike. Yaani Dulla wewe mwenyewe sasa unaona, sio unanielewa? Walionifuata mimi najijua mwenyewe ninapofanyaga vitu vyangu. Walionifuata nyuma shauri zao. Mimi simo. Anawakataa watu ambao yeye ndo kaanzisha hicho kitu. Kwa hiyo unaona yani ni na wapo walioingia katika mkumbo, lakini mimi kwa mimi sikumind kwa sababu najua hawa wasanii wa Singeli mpaka tu wanafika hapa, wewe bro unawasikia kuna maneno mengi tunapigwa, kuna mimi sijai kumkunjia msanii kisa labda kazingua. Siwezi. Yaani ngoma yako nitapiga kwa sababu mimi nimeajiriwa EFM kwa ajili ya muziki wa Singeli, nitasupport hiyo Singeli tu. Kwa sababu gani nitasupport? Kwa sababu huo ni muziki. Issue ya mimi na wewe ni personal. EFM haijui kama mimi na beef na Meja Kunta. Sio, unanielewa? Na sina beef na wasanii. Mimi ndio mtangazaji ambaye na wasanii. Labda utafute siku uulize bwana, waulize mmoja mmoja, bwana Fido vipi? Wewe utasikia kwamba yule ndio ndugu yetu, familia yetu.
Oh yeah.
Unanielewa? Sasa mimi vipi? Hivyo hivyo.
Yeah.
Unanielewa? Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo tunaishi nao vizuri. Yeah.
Kwa nyumbani ndugu yangu.
Kuonekana labda kwenye show ya leo.
Nani?
Dola.
Kwa nini labda tulikuwa kwenye shule nyingine. Unajua hizi source tuna suggest nani na nani awepo. Pia na wenyewe wanapelekewa orodha, wana TQ, wanatoa huyu. Unaweza kumuona kwenye ijayo kama anakosa ila labda alikuwa busy, unanielewa? Wataendelea kuwepo tu.
Oh yeah.
No way out, bro.
Lakini Meja, show za EFM zimekuwa ngumu kwa upande wake, afanye vizuri.
Hapana, anafanya vizuri, ni mmoja kati ya wasanii wazuri kabisa. Sema unajua kupata nafasi. Alafu sasa kumbuka mimi sio mtu ambaye na list artist kwamba fulani fulani. Mimi ni kazi yangu ni kudeliver, mimi ukiletea migomano na push. Ndio na push hizi ngoma. Na kituo kama kabisa kituo kina push. Ila mimi siko kwenye ile list sasa ile kusema tunamtaka nani, tuletee nani. Hiyo ni kitengo kingine kwa sababu ndani ya redio kuna vitengo mbalimbali, kuna watu wa events, watu wa events, watu wa organize artist. Japokuwa akimention Fido au akimention EFM umenitaja mimi, so umenigusa pia. Lakini kuna vitengo mbalimbali watu wanajua kudili na wao.
Sawa, la mwisho, nipe wasanii watano bora wa Singeli mpaka muda huu kwako, unasema ni noma.
Balaa MC, Dulla Makabila.
Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTv. Don't forget to subscribe.